Arnold Shahanga kwa niaba ya mwekezaji Mrs. Esther Suleiman ambaye tunawekeza Bwejuu Kisiwani. Leo tumeleta bati pamoja na simenti kwa ajili ya kuwezesha ujenzi wa kukusanya maji safi na salama ambayo yataweza kutumika kwa watu wa Bwejuu, kwa sababu tumepata na taarifa kwamba kuna upatikanaji mgumu wa maji safi na salama huko.
Kwa jina naitwa Maria Milinongo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kilindoni. Leo tumekabidhiwa mabati 50 pamoja na mifuko ya sementi 15 kwa ajili ya malambo ya Bwejuu ya uvunaji wa maji, lakini vitu hivyo vyote vina thamani ya kama milioni 1,600,000 na kama 15,000. Lakini jitihada hizo zote ametusaidia muhisani wetu dada yetu Esther kwa ajili ya wananchi wa kitongoji cha Bwejuu. Lakini vile vile yeye ni jitihada hiyo anamuunga mkono wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na tulienda kule na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wananchi walilalamika kidogo kuhusiana na maji, lakini sisi kama viongozi kasema wapo wawekezaji wamenunua maeneo. Bahati mzuri tulikuwa na mwenyekiti wa halmashauri. Baada ya hapo jitihada hizo tunashukuru wametusaidia. Mwekezaji huyo kasikia kilio chetu kiukweli. Sasa mkuu wa wilaya jitihada yake ya kwenda kule ndio imezua matunda, na hata leo naona wenzetu wa Bwejuu wamefurahi zaidi ya kukabidhiwa vifaa hivyo, na hivi sasa hivi vitaenda kutumiwa vizuri, hatimaye maji yapatikane, maji salama, kwa sababu Bwejuu kuna upungufu wa maji. Maji yao wanaochota ni maji ya kutegwa kwa mvua ya malambo. Mimi sina zaidi, natoa shukrani zaidi tu ya mwekezaji pamoja na Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake, na yeye kama mwekezaji anaungwa mkono Mheshimiwa Rais na viongozi wote akiwemo mbunge wa jimbo la Mafia pamoja na mwenyekiti wa halmashauri na wa kamati ya ulinzi wa usalama tulioenda nayo Bwejuu, imefanya kazi yake vizuri chini ya uongozi wake mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi. Nawatakia maisha marefu aliyetoa dada yetu Esther, Mungu amjalie maisha marefu.
Afifa Salum ni mkazi wa kitongoji cha Bwejuu. Tunashukuru kupata mifuko 15 na mabati 50 kwa ukarabati wa rambo. Tunashukuru wawekezaji na Mwenyezi Mungu awajalie watuongeze zaidi. Ehe. Kwa sababu bado tuna mapungufu makubwa, hayo marambo yote mabovu. Kwa hiyo asanteni. Yaani changamoto yetu sisi madude yale mabovu kwa chini na juu, yale kwenye hayo marambo chini na juu. Alafu pia tunataka tupate nani ya kujenga hivi kama uzio, kwa sababu kuna mbuzi wanakuja wananyea mavi pale juu. Kwa hiyo uchafu ule wote unaingia ndani ya birika mule, yale madude hayo marambo hayo. Kwa hiyo bado tunataka udhibitisho tupate. Kwa hiyo tunaomba wawekezaji watokee wengi na wengi ili tutengeneze uzio kwa juu, mabati yaongezeke, tutanue marambo yawe mengi, tupate maji kwa nafasi.